Mwaka 1991 Umoja wa Nchi za Afrika uliteua tarehe 16 Juni kila mwaka ifanyike sherehe ya kuenzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano nchini Afrika Kusini katika mji wa Soweto yaliyofanyika mwaka 1976, lengo likiwa ni kudai elimu bora kwa watoto. Mamia ya watoto walipigwa risasi huko mjini Soweto na kuuliwa kinyama, huku zaidi ya watoto 1000 walijeruhiwa. Tangu hapo, kila ifikapo Juni 16, jumuiya za kimataifa pamoja na wadau mbalimbali hukusanyika katika maeneo mbalimbali barani Afrika kwa ajili ya kujadili fursa na changamoto zinazowakumba watoto katika bara la Afrika, huku kukiwa na kauli mbiu tofauti tofauti kila mwaka katika maadhimisho hayo. Na kauli mbiu ya mwaka huu 2024 ni elimu jumuishi kwa watoto, izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Hapa nchini kwetu Tanzania, mkoani Singida, katika halmashauri ya wilaya ya Iramba, mkuu wa wilaya ya Iramba Bwana Yusuf Mwenda waliongozana na viongozi wa serikali ya wilaya, viongozi wa dini na taasisi mbalimbali katika kuienzi siku hii adhimu ya watoto, huku wote kwa pamoja wakisikiliza kero zinazowakabili watoto wilayani Iramba.
Pamoja na tatizo hili kuonekana huko Afrika Kusini, pia limeonekana hata nchini kwetu katika miji, wilaya, vitongoji, hata katika familia zetu. Utandawazi hii inasababisha na kuonyesha filamu na picha za ngono bila kujali watazamaji wake. Uwajibikaji hii hupelekea baadhi ya watoto kuiga vitendo hivi ambavyo vinahatarisha ustawi wao. Migogoro ya kifamilia pia husababisha usalama wa mtoto kutozingatiwa pindi pale familia zinapokuwa na migogoro kupelekea mtoto kukosa malezi ya pande mbili, yaani baba na mama, hivyo kupelekea mtoto kujiingiza katika masuala ya mabaya ya itikadi kutokana na kukosa uangalizi wa pande zote mbili za wazazi.
Kutokana na changamoto hizo walizozitamka watoto, mkuu wa wilaya ya Iramba Bwana Yusuf Mwenda akazindua rasmi mabaraza ya watoto ili kuwezesha elimu jumuishi kutoka kwa wazazi na walimu kwenda kwa watoto, huku akiwaasa wazazi na viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele katika malezi ili kujenga taifa bora la kesho. Hivi ndivyo wilaya ya Iramba ilivyoadhimisha siku hii, huku watoto wakiwa na jumbe nzuri za mashairi pamoja na nyimbo mbalimbali, wengine wakionyesha vipaji vyao mbele ya mkuu wa wilaya.
Maisha mafupi ni siku. We, hey. Sing along, sing along, sing along, sing along.
Hii ni YOA TV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Yosia Emmanuel, endelea kuenjoy.